بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na suwar min hayati الصحابة au ibar fi khabari man nadar. Sahabi wetu wa leo ni Sa'eed ibn Âmir al-Jumahi. Sa'eed ibn Âmir al-Jumahi. Sa'eed ibn Âmir al-Jumahi. Maulama wasema ni rajulun ishtara al-akhirata bid-dunya wa athara Allah wa rasulahu ala siwahuma. Huu ni katika watu nadra sana kupatikana mfano wake, watu ambao waliuza dunia yao kwa kununua akhira, na watu ambao walimfadhilisha na kumtanguliza Allah na mtume wake kuliko chochote. Yani ukisikia kumtanguliza Allah na mtume wake kuliko chochote, basi waliokuwa nadra kwenye kupatikana mmoja wao ni Sa'eed ibn Âmir al-Jumahi. Asema kana al-fata Sa'eed ibn Âmir al-Jumahi wahidan min al-alaf al-muallafa. Kisa chake huu sahabi kilianza kama kinavyofuata. Huyu alikuwa ni mmoja katika wale watu wengi alladhina kharaju ila mantiqati at-Tan'im fi dhahiri Makkah bid'awatin min zu'ama'i Quraysh liyashhadu masra'a Khubayb ibn Adi. Sa'eed ni katika wale watu ile siku waliotoka kwa wingi sana Makka, maelfu ya watu, watu wote wakielekea Tan'im. Tan'im ni sehemu nje ya Makka kidogo. Watu walitoana siku hiyo, tokeni twende tukashuhudie tukimuua Khubayb. Khubayb ni sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa chake peke yake kitakuja huko mbele, lakini kwa ufupi, hawa waliitisha baadhi ya watu walitaka waletewe mahufadh ambao watawasomesha Qur'ani na kuwafundisha dini yao. Walipokuwa wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni hawa, na mmoja wao alikuwa ni Khubayb. Walipofika njiani wakawageuka, wakawaua wale mahufadh wengine, kisha Khubayb na mwenzake wakasalimu amri, wakawachukua wakawauza kwa Makuraish Makka. Kule kwa Makuraish Makka wakamua, wakapanga kumuua Khubayb radhiyallahu anhu. Sasa siku hiyo alipokuwa yuauliwa Khubayb kwenye sehemu za Tan'im, Sa'eed ni katika wale waliotoka kwa wingi sana kwenda kushuhudia, na alikuwa ni kijana mdogo, wakishuhudia kuuliwa kwa Khubayb ahadi ashabi Muhammadin ba'da an dhafiru bihi ghadra, baada ya kuwa wamefaulu kumpata kwa khiana. Hiyo khiana tuliyoitaja, walimdanganya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ilipokuwa watu ni wingi, kila mtu ataka kushuhudia kifo kile uwanjani akiuliwa Khubayb. Waqad makkanahu shababuhu almawfur wa futuwatuhu almutadaffiqa, ikawa Sa'eed ule ujana wake wa nguvu na ututuafu wake, ama utatufu, futuwa yani utatufu, alikuwa ni mtatufu, ni kijana mwenye nguvu, ikamwezesha kule kwamba ni kijana mwenye nguvu, min an yuzahima an-nasa bil manakibi hatta hadha shuyukha Quraish min amthali Abi Sufyan ibn Harb wa Safwan ibn Umayya au Safwan ibn Umayya wa ghayrihima mimman yatasaddaruna al-mawkib. Akaweza kupiga mabega watu wengi, akapiga piga vibavu, apenya, ataka awe safu ya mbele amuone Khubayb vile anavouliwa, mpaka akawa kwenye safu ya kwanza na kina Abu Sufyan na kina Safwan ibn Umayya, wale makureish wakubwa wakubwa, akawa yeye yuko kwenye safu ya mwanzo katika wale ambao mimman yatasaddaruna almawkib, watu ambao walikuwa wako mbele kwenye mawkib. Mawkib huwa ni jamaatun minan nasi yakununa fi safar au fi hafl, kilugha inaitwa mawkib, yani watu wakiwa wingi kwenye safari ama sehemu yote, kikundi inaitwa mawkib. Sasa Sa'eed akapiga vibavu mpaka akapenya, akawa yuko pale mbele kabisa. Waqad ataha lahu dhalik an yara asira Quraish mukabbala, Ile utatufu wake ikamwezesha kupenya penya mpaka akafika mbele, akamwona asir wa Quraish ambaye ni Khubayb, akamwona mukabbalan, akiwa amefungwa minyonyoro, radiyallahu anhu, amemfunga na macheni Khubayb, mukabbalan biquyudi, akiwa amefungwa na zile minyonyoro. Wa akufu nisai wasibiyani washubani tadfa'uhu ila sahati almaut dafa'a, na Khubayb amefungwa minyonyoro, hawezi kujisaidia. Wanawake, watoto, vijana wote wamsukuma Khubayb kwenda kafe. Watu Makka wote wana hasira, watakumua Khubayb radhiyallahu anhu. Wa akufu nisaa wasibyan washubban tadfa'uhu ila sahati almaut dafa, kila mtu akipita mbele yake kama mkonde, kama kumsukuma, kila mtu yamsukuma Khubayb, naye amefungwa radhiyallahu anhu. Yote nini? Liyantaqimu min Muhammadin fi shakhsihi, yote kutaka kufanya kisasi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwapenda masahaba wake. Sasa tukimua huyu Khubayb lazima itamtia uchungu. Sasa hizi chuki zote na kutaka kumua Khubayb ni kwa ajili ya kufanyia kisasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliyatharu liqatlahum fi Badrin biqatlihi, na pia kulipa kisasi kile cha Waislamu walivyoua watu wao kwenye vita vya Badr, wakimpata nao wamuua kwa kuwa na hasira vile vita vya Badri walivyoshindwa. Qala walamma wasalat hadhihi aljumuu alhashida biasiriha ila almakan almu'add liqatli, hili kundi kubwa aljumuu alhashida, makundi watu wengi alkathira, walipofika biasiriha, na yule mfungwa wao ama matekwa wao ambaye ni Khubayb, walipofika naye sehemu ile aliyoandaliwa kwamba ndio auliwe hapo Tan'im, wako tayari sasa kutaka kumuua. Waqafa alfata Sa'id ibn Amir al-Jumahi biqamatihi al-mamduda yutil. Sa'id akasimama pale mbele kawa yajirefusha hivi ili aone vizuri kutizama, ni mrefu lakini kainuka ili amwangalie Khubayb, yutil ala Khubayb, yumtizama Khubayb kwa juu hivi kutaka kumuona. Wa huwa yuqaddimu ila khashabati as-salb, na Khubayb yashikwa yapelekwa kwenye ambao ya kusulubiwa, msalaba, yani wamsulubu Khubayb kisha wamuue. Wasami'a sawtahu thabita alhadi'a min khilali siyahi an-niswati was-sibyan, na pale ilipokuwa watu wengi, kila mtu kelele, fujo, watoto, wanawake, lakini vile yuko mbele akamsikia Khubayb akisema kwa utaratibu na upole, akiwaambia wale wanaotaka kumuua, in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'atayn qabla masra'i faf'alu, ikiwa mtaweza basi kuniacha kabla hamjaniua ni swali raka mbili tu kisha mtaniua. Mkitaka kama mtaniacha basi naomba muniache raka mbili tu kisha mtaniua. Thumma nadhara ilayhi, Sa'id akamwangalia Khubayb wa huwa yastaqbilu al-Kaaba, ni kijana mdogo yuaona ile mashhad, akamwona Khubayb akielekea Kaaba, wa yusalli rak'atayn, kisha akaswali raka mbili. Ya la husnihima wa ya la tamamihima, ni mzuri ilioje raka mbili zile zimekamilika nzuri, akaswali vizuri bila hofu. Ya li husnihima, hii ni uslubu taajjub. Qala thumma raahu yaqbilu ala zu'amai alqaum, kisha akamwona Khubayb akiwalekea, ashamaliza kuswali akawalekea wale wanaotakumua, kama akawaambia, wallahi wallahi laula an tadhunnu anni ataltu as-salata jaz'an min al-maut lastakthartu min as-salah, lau ingekuwa najua sijamkadhania kwamba mimi naogopa kufa, basi swala yangu ningeirefusha, lakini najua nikirefusha labda mtafikiri mimi naogopa kufa ndio mmemaliza ili muniue. Siogopi kufa. Lau ingekuwa siogopi kwamba nyinyi mtanidhania kwamba mimi naogopa kufa, basi ningeswali kwa urefu vizuri taratibu zaidi ya hivi. Qala thumma shahida qauma, kisha Sa'id akawaona wale watu wake, biaini rasihi, kwa macho yake mawili, Yumathiluna bi Khubaybin hayya, kabla hawajamuua kwanza wakaanza kumkatakata masikio, wamfanyia tamthili, mkata pua, yuko hai hawajamuua, mkata pua, mkata masikio. Yani yaqta'una min jasadihi alqit'ata tilwa alqit'a, yani wakimkata mwili wake kipande baada ya kipande, mara nkatwa mkono. Wahum yaquluna lahu, kisha wamwambia huko mkata kata, kisha wamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najim, waonaje, wapenda sasa ingekuwa Muhammad ndo tumemshika twamfanya hivi alafu ukawa umeokoka? Na hii hali ya dhiki. Fayaqul Khubayb yasema wadimau tanzifu minhu, damu za churuzika huku yasema wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan yukhazu bishauka, yukhazu bishauka. Sitamani hata siku moja wala sitapendelea hata siku moja mimi niwe na familia yangu nikiwa na amani, nikiwa salama, sina chochote na watoto wangu, kisha Mtume Muhammad adungwe na mwiba. Wacha kupata haya, siwezi kufurahi hata siku moja mimi niwe niko salama kisha nisikie Mtume amedungwa na mwiba, siwezi kuridhia hilo. Haya ni mahaba waliokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'id yatizama ile sura aliposema maneno haya, fayulawihu an-nasu biaydihim fil fadaa wa yata'ala siyahuhum iqtuluhu, watu wakaanza kuonyesha mikono kwa hasira, watu wote huwa jeuri. Yani vile anavyofanya aliposema maneno yale watu wakazidi kukasirika, walitarajia yani wakimfanya vile ataanza kumtusi Mtume Muhammad ama atakubali kwamba mimi niacheni, vitu kama hivyo, wamdhalilishe. Sasa aliposema maneno hayo, yulawihu nnas biaidihim, watu warusha mikono angani, wayataala siyahuhum, na makelele kila mtu ako juu, qtulu qtulu, mweni huyo, yani maneno kama hayo, huwa haijamfaa huko kumkata, malizieni mbali. Yote nchuki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala thumma absara Sa'id ibn Amir Khubayban yarfa'u basarahu ila as-samaa, kisha Sa'id akamwona Khubayb akinyanyua macho yake akiyapeleka juu mbinguni, min fawqi khashabati salb, akiangalia ile mbao yake ya kusulubiwa, akiangalia kwa juu. Wayaqul, huku akiomba akiangalia juu asema Allahumma ahsihim adada, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Akaomba maneno haya, ewe Mola wangu, ahsihim adada, yani nilipie uwamalize wote mmoja baada ya mwingine, waqtulhum badada, na uwaue wote usibakishe hata mmoja. Yani waqtulhum badadan, yani uwaue uwamalize kabisa, wala tughadir minhum ahada, hao wote wanaonifanya hivi usimwache hata mmoja. Akasema maneno haya, thumma lafadha anfasahu al-akhira, kisha akatoa pumzi zake za mwisho. Wabihi ma lam yastati ahadun ihsaahu min darabati as-suyuf wa ta'anati ar-rimah, na kwenye mwili wake kuna mikuki, alama za mikuki, mapanga ambao haziwezi kuhesabika. Yani walimuua kinyama sana, mwenye panga, mwenye mkuki, dunga, piga panga, yani mwili mzima ni alama za mapanga na alama za mikuki. Radiyallahu anhum. Akauliwa kwenye hali hiyo. Amir au Sa'id ibn Amir yashuhudia ile hali na ni kijana. Adat Quraish ila Makkah, Maquraish wakarudi zao Makka baada ya kumuua Khubayb. Wanasiyat fi zahmati al-ahdath al-jisami Khubayban wa masra'ah, baada ya kuwa kulikuwa na matukio mengine baada ya hapo, vita nini, matukio mengine makubwa makubwa, mpaka Makureish wakasahau habari ya Khubayb na walivyomfanya watu wakasahau. Lakini al-fata al-yafi', lakini huu kijana ambaye alikuwa yukaribia kubalighi, al-fata al-yafi', yani mtu ambaye amekaribia kubalighi, huu kijana ambaye alikuwa hajabalighi, Sa'id ibn Amir al-Jumahi, lam yaghib Khubayb an khatirihi lahdha, ile kisa na yale matukio aliona Khubayb hakuwahi kusahau, saa zote kawa yukumbuka, ikawa imemwathiri kwenye akili yake. Kana yarahu fi hulumihi idha nam, akilala yuamuona usingizini.
Wayarahu bikhayalihi wa huwa mustayqid, akiketi pia fikra za mjia yuamuona Khubayb. Wayamthulu amamahu wa huwa yusalli rak'atayhi alhadi'atayn almutma'innatayn amama khashabati salb, na yuamuona akilala akiwa macho, yuamuona yuamkumbuka Khubayb zile raka mbili alizoswali mbele ya pale sehemu ya kusulubiwa. Wayasma'u ranina sautihi fi udhunai, na yuasikia kama sauti ya kelele kwenye masikio yake ya ile dua ya Khubayb, yani yuasikia kwenye masikio yake bado ile dua ya kariri kwenye kichwa chake. Wa huwa yad'u ala Quraish, alipokuwa akiwaombea ile dua ya hatari kwa Makuraish. Ikawa huyu kijana maisha yake ni hivi, akilala yuaota yuaona tena ile mandhar, akiwa hai yani akiwa yuko macho yuaona tena, alafu yakumbuka ile dua na akijiona yeye pia katika hao Makuraish. Fayakhsha an tas'aqahu sa'iqa, akawa ana hofu sije ile dua ikajibiwa ikateremka sa'iqa kama moto, ama sa'iqa kama ile barq, ile umeme kama wakati wa mvua. Akawa hofu sije ule umeme ukashuka wa Allah akateremsha adhabu kampiga akafilia mbali. Au takhirra alayhi sakhratun minas samaa, ama akawa ana hofu sije kukateremshwa jiwe mbinguni likanipiga nkafa. Akawa yaishi kwenye hali hii. Thumma inna Khubayban allama Sa'idan ma lam yakun ya'lamu min qabl, kisha ile mandhar Khubayb alimfunza Sa'id jambo ambalo hakulitarajia, yani ile picha na ile sura na lile tukio, Sa'id alisoma kwa Khubayb mambo ambayo hakuyafikiria kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, allamahu anna alhayata alhaqa aqidatun wa jihadun fi sabili alaqidati hatta almaut. Alipata kusoma kwamba haya maisha kumbe uhakika wake ni kuishi kwenye itikadi yako sahihi, ukawa kwenye itikadi yako sahihi hata ikipelekea kupigana kwa ajili ya itikadi yako sahihi mpaka ukafa kwenye hali hiyo. Kafahamu kumbe maisha si maladhi ya dunia tu, ni kuishi kwenye itikadi sahihi hata kama utakufa kwenye hali hiyo. Wa'allamahu aidan anna al-iman ar-rasikha yaf'alu al-a'ajib, akamfunza pia kwamba mtu akiwa na imani iliyokita basi aweza kufanya mambo ya maajabu ambayo mwingine hawezi kuyafanya isipokuwa yule mu'min wa kikweli imani yake iliyokita. Wayasna'u al-mu'jizat, na imani yaweza kufanya miujiza mikubwa sana. Wa'allamahu amran akhar wa huwa anna ar-rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha al-hubb inma huwa nabiyyun muayyadun min as-samaa. Na pia akajifunza kwamba huyu wa mtume wa Muhammad hivi watu wanavyompenda haiwezekani isipokuwa huu ni nabii kutoka mbinguni, ameayidiwa na ameungwa mkono kutoka sab'i samawati. Haiwezekani yani mtu afe hadi hii na bado yamtetea mtu huu, la shaka huu ni mtume wa kweli. Inda dhalik, alipofahamu hayo, sharaha Allahu sadra Sa'id ibn Amir ila al-Islam. Sa'id ibn Amir akaamua kuslimu. Faqama fi mala'in minan nas, akasimama kijana mdogo akasimama mbele ya makureshi wingi karibu na Kaaba. Wa a'lana bara'atahu min athami Quraish wa uzariha, na akasema mimi kuanzia leo niko mbali na kila mnachokifanya na dhambi zenu zote, mimi najivua. Wa khala'ahu li asnamiha wa awthaniha wa dukhulahu fi dinillah, akajivua mimi kuanzia leo siabudu masanamu yenu na siko tena kwenye ibada yenu, na mimi kuanzia leo natangaza naingia kwenye Uislamu, mimi kuanzia leo ni Muislamu. Akajitakasa mbele ya watu, wala hakuogopa kijana huyu. Kisha baada ya kutangaza hivyo, hajara Sa'id ibn Amir ila al-Madina, akatoka peke yake akaelekea Madina kijana. Walazima Rasulallahi salawatullahi alayhi, akamlazim Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washahida ma'ahu Khaybar, akahudhuria vita vya Khaybar na vita vilivyokuja baada ya Khaybar. Walamma intaqala an-nabiy al-karim ila jiwari rabbih wa huwa radin anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa alipoondoka akiwa yuko radhi na Said kwamba ni kijana mwema, kijana aliyoshika dini kisawasawa. Dhalla min ba'dihi sayfan maslula, akawa ni kama upanga ulionyanyuliwa, ni salla sul, akawa ni sayfan maslul, yani upanga. Said akawa kwenye vita, ni kijana aliyokuwa yani shujaa, haogopi, akawa ni sayfan maslul.
Fi aidi khalifataihi Abi Bakr wa Umar, alikuwa ni saifu maslul wakati wa Abu Bakar, alikuwa akimpeleka vitani wakati wa Umar. Waasha mathalan faridan fadhan lilmu'min alladhi ishtara al-akhirata bidunya, na akaishi maisha ya kipekee, maisha ambayo hayana mfano, maisha ya mu'min ambaye ameiuza dunia yake akanunua akhira. Wa athara mardata Allah wa thawabah ala sairi raghabati nafsi wa shahawati aljasad, na akatanguliza kumridhisha Allah na thawabu zake kuliko vyote vinavyopenda nafsi na shahawati za mwili. Qala wa kana khalifata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya'rifani li Sa'id ibn Amir sidqahu wa taqwa. Na Abu Bakar na Umar ilikuwa wakimjua Sa'id ni mkweli na wakimjua ni mtu mcha Mungu sana, mpaka Abu Bakar ni khalifa, Umar ni khalifa, lakini yastami'ani ila nushi, waja wamsikiza wakiwapa nasiha, wapewa nasiha na Sa'id na wamsikiza, wayusikhani ila qawli, na wakisikiza kwa hamu, wakimsikia Sa'id ibn Amir wazungumza, Abu Bakar na Umar wasikiza kwa hamu, wakijua huyu wazungumza maneno ya ucha Mungu. Katika hayo siku moja dakhala ala Umar ibn al-Khattab fi awwal khilafati, aliingia kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma mwanzo wa khalifa wa Umar. Faqala, angalia, ameingia kwa kiongozi khalifa wa Waislamu wote. Akaingia Sa'id bila hofu, akamwambia ya Umar, ewe Umar, usika an takhsha Allah fi nnas, ninakuhusia nakupatia wasia wangu, mche Allah kwa vile unavyowatawala watu, mche Allah kwa watu, wala takhsha an-nasa fillah, lakini usiogope watu kwenye kumridhisha Allah. Mche Allah kwenye kuwatendea watu haki, lakini usiogope watu pale ikiwa jambo la haki walifanya. Usiogope watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yukhalifa qawluka fi'lak, na chunga sana ewe Umar, maneno yako yasikhalifu vitendo vyako. Fa inna khayra alqawli ma saddaqahu alfi'lu, kwani maneno mazuri ni yale yatakayosadikishwa na vitendo. Maneno mazuri ni yale ambayo yasadikisha vitendo vyako, sio wewe wasema hivi alafu wewe wafanya hivi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kwa hiyo akampatia wasia, na hapa kuna faida nyingi. Baadhi ya faida ni kwamba Sa'id alipotaka kumnasihi kiongozi alimfuata, na hii ndiyo sunna. Ukitaka ukimwona kiongozi wako ana matatizo, nenda kamnasihi kwa siri, usimzungumze mbele ya watu wala usizungumze juu ya mimbar. Ikiwa huwezi kumfikia, tafuta mwenye kuweza kumfikia. Ikiwa huwezi kumfikia mwenye kuweza kumfikia, nyamaza, hautaulizwa kesho mbele ya Allah. Kwa hiyo mtu akimwona kiongozi akosea, afaa mfuate amnasihi kwa siri, kama alivyofanya Sa'id, alimfuata Umar. Lakini kusimama kutukana viongozi juu ya mimbar, hivi sivyo walivyokuwa masahaba wala sivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu yote watukana viongozi juu ya mimbar, nchi hii kadha kadha, mwekee question mark, huwa na matatizo. Akamwambia ya Umar, ewe Umar, nasiha yompatia Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amra min ba'idi almuslimina wa qaribihim, hebu tizama vizuri, kuwa makini na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ni kiongozi wao na akakutawalisha jambo lao katika Waislamu wa karibu na mbali. Chunga, ni masuhulia makubwa haya Umar. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitik, na wapendelee Waislamu wote kile ambacho utakipendelea nafsi yako na watu wa nyumbani kwako. Usile kuku watu wala mchicha, usifanye hivyo Umar. Wakrah lahum ma takrahu li nafsik wa ahli baitik, tena na kuhusia tena, uchukie kila ambalo walichukia kwa watu wako. Hutaki watu wako wapatikane na matatizo, hutaki watu wako wapatikane na madhara, pia Waislamu wote uwe hivyo hivyo. Wa khudhil ghamarati ila alhaqi, na ingia kwenye matatizo, usiogope kwenye kuingia matatizo, ila alhaqi, kama wataka kufikia kwenye haki lazima uingie. Sengine utabidi uingie kwenye matatizo, ufanye mambo magumu, maamuzi magumu kwa ajili ya kuipata haki. Wala takhaf fillahi lawmata laim, usiogope kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Usiogope, madamu ni haki wewe fanya. Faqala Umar, Umar baada ya kusikia maneno yale akamwambia, waman yastati'u dhalika ya Sa'id, Nani waweza kufanya hayo yote ulioninasihi? Nani waweza kufanya hivyo? Faqala Sa'id, akamwambia yastati'uhu rajulun mithluk mimman wallahum Allahu amra Muhammadin, wewe waweza, wewe Umar waweza, mfano wako ambao Allah amewapatia hili jambo, ametawalisha hili jambo, basi wewe ni miongoni mwao ambao waweza kufanya haya niliyokuambia. Walaysa bainahu wa baina Allahi ahad, mtu ambaye Allah amekuchagua hajaweka yoyote baina yako na Allah, hauna yoyote unayemwogopa, hauna yoyote unayemhofu kwamba ukichukua maamuzi haya utafanyiliwa mapinduzi, hakuna unayemwogopa, wewe waweza kufanya. Inda dhalik, aliposikia hivyo Umar akamwambia sawa, hanjoo basi. Akamuita Sa'id ila muazarati, sasa kuanzia leo wewe utanisaidia, utakuwa waziri wangu. Si unipatia nasiha hiyo, sasa tusaidiane pamoja. Waqal, akamwambia ya Sa'id, ya Sa'id, inna muwalluka ala ahli Hims, kuanzia leo wewe utakuwa kiongozi sehemu za Hims. Faqal, angalia, akamwambia nini? Safi sana hiyo, je, mimi taweza sana watu. Watu walikuwa hawataki dunia. Faqala ya Umar, akamwambia ya Umar, nashattuka Allah la taftinani, na kwa pia Allah, wallahi nakuona watakunifitini, sitaki kufitiniwa, sitaki, na kwa pia wallahi usinifitini tafadhali Umar. Faghadiba Umar, Umar akakasirika naye. Faqal wayhakum, ole wenu, vipi nyinyi, wada'tum hadha al-amra fi unuqi thumma takhallaytum anni, yani nyinyi mmenifanya mimi ni kiongozi wenu kisha nyote mwanikimbia, hamtaki kunisaidia. Haiwezekani. Wallahi la ad'uk, wallahi sikuachi, utakuwa kiongozi pia wewe. Mtu alazimishwa kuwa kiongozi. Siku hizi watu watafuta kura, hawalazimishwa, hawataki. Wani watu wateta, kwa nini nataka uwe kiongozi? Wasema sitaki. Kaambia wewe utakuwa kiongozi. Waqala, akamwambia la ad'uk, thumma wallahu ala Hims. Hawezi, kiongozi ashasema, wewe kuanzia leo ni kiongozi wa Hims, funganya virago vako, lekea huko. Kisha akamwambia njoo, ala nufrid laka rizqa, sasa iwe ni kiongozi, najua huna kitu, sasa tukulipe mshahara, yani tukuwekee riziki kila mwezi, tukupatie kitu. Qala wama af'alu bihi ya amira almu'minin, nizifanyie nini? Mimi sitaki pesa, sitaki kitu mimi. Hizo pesa watakunipa nizifanyieje? Akamwambia fa inna atai min baitil mal yazidu an hajati, kila ninachokipata kutoka baitul mal hata kingi. Kuonesha alikuwa mfukara, wapewa katika baitul mal yakiganywa wale mafukara, na Said alikuwa akipewa. Ambia kile ninachopewa cha tosha mimi, yani tosha, hata yazidi, sitaki tena. Kwa hiyo usinipatie chochote. Thumma madha ila Hims, akatoka na familia yake akaelekea zake Hims. Baada muda mchache, ma huwa illa qalilun hatta wafada ala amiri almu'minina ba'du man yathiqu bihim min ahli Hims. Baada muda mchache kuwa ashakuwa kiongozi Said kwenye miji ya Hims, wakaja watu kutoka Hims wakaja Madina, watu ambao Umar alikuwa yuwajua na anathika na wao kwamba ni wa kweli. Faqala lahum, akawaita wale watu wa Hims, akaambia hebu njooni. Akawaambia wale watu, uktubu li asmaa fuqaraikum hatta asudda hajatahum, hebu niandikieni yale majina wale mafukara walioko Himsi wote, najua nyinyi mwajua, niandikieni majina yote, listi yote, ili tuwekee kila mtu apate kitu mwisho wa mwezi, tuwekee tuwaondoshe na njaa. Hao ndio kwa viongozi. Farafa'u kitaban, wakaandika, bwana tuandike fulani, wewe wamjua yeye, fulani, wakaandika wakaandika wakaandika, wakampa, listi ni hii. Akasoma fulani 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 fulani. Katika mafulani Sa'id ibn Amir al-Jumahi, yuko kwenye listi ya mafukara wa Hims. Sa'id yupi huyu? Faqala wa man Sa'id ibn Amir? Hebu nyinyi mmeandika Sa'id ibn Amir, ni Sa'id yupi huyu? Mbona mimi simjui? Faqalu amiruna, akaambia kiongozi wetu. Qala amirukum faqir, kiongozi wenu mfukara? Umar ashangaa. Qalu na'am, akamwambia ndio mfukara, hana chochote. Ambia wa wallahi Innahu latamurru alayhi al-ayyamu at-tiwal wa la yuqadu fi baytihi nar. Kiongozi wetu wallahi zaweza zikapita masiku hajapata chakula, hajapika kwake. Radiyallahu anhu. Fabaka Umar, Umar akalia sana, hatta ballalat dumu'uhu lihiyata, mpaka machozi yakaloanisha ndevu zake, yani ndevu zikatota kwa machozi. Akalia sana kusikia maneno haya. Thumma amada ila 1000 dinar, kisha akachukua dinari 1000, pesa nyingi sana, yani zaweza kufikia takriban milioni. Akachukua 1000 dinar, faja'alaha fi surratin, akachukua zile madinar, dinar kwa kitambo macoins, kwa sababu yatengezwa na dhahabu. Akachukua ile madhahabu ya madananir akaziweka kwenye surra. Surra ni kama mfuko lakini wa kitambaa. Akatia yale mapesa pale 1000 dinar, kisha akafunga vizuri. Waqala, akawaambia wale, iqra'u alayhi salama minni, mwambieni namsalimia sana. Waqulu lahu, kisha mumwambie, ba'atha ilayka amirul mu'minina bihadha almal litasta'ina bihi ala qada'i hajatik, mwambie achukue hizi pesa, mwambie amirul mu'minin Umar amekuletea hizi pesa ujisaidie kwenye haja zako unazotaka kutumia. Jaa alwafdu li Sa'id bisurra, wale waliotumwa wakarudi Hims, wakaja kwa Sa'id na kile kikoba cha pesa. Fanadhara ilaiha, akapewa Sa'id, akaambiwa haya, hii amana yako tumepewa na Amirul Mu'minin. Akifungua, fa idha hiya dananir, ni dinar, mapesa. Unaje hiyo hali, huna kitu alafu mletewa fuko la tuseme pesa gani ndio ziko juu, za Omani ama za Kuwait? Za Kuwait ndio ziko juu. Uletewe mariali ya Kuwait, koba zima limewekwa hapa, alafu ndio hujakula siku mbili. Angalieni huyu sahabi radhiyallahu anhu alipowekewa zile, faj'ala yub'iduha, alipoona madananira alishtuka kambe ameona simba, kazisukuma. Wa huwa yaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa sauti kubwa ameshtuka kushtuka kweli mpaka akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asema kaannama nazalat bihi nazila au halla bisahatihi khatbun, kama kumeteremka janga kubwa ama kumeteremka jambo ambalo pale alipo kumeteremka jambo yani ambalo ni mtihani mkubwa umewapata Waislamu. Mke wake aliposikia ile inna lillahi ya hofu kwa sauti kubwa, fahabbat zawjatuhu mad'ura, mkewe akasimama haraka kwa hofu, ana hofu mkewe. Waqalat ma sha'nuka ya Sa'id, Sa'id una nini, kunani? Amata amirul mu'minin, kwani Umar amekufa? Ajua ndo msiba mkubwa, kifa kiongozi wengine, lakini msiba mkufa amirul mu'minin. Qala bal a'zamu min dhalik, ambia mke wangu mkubwa zaidi ya hilo. Bora kufa amirul mu'minin ni mtu mwema atakwenda janna, hilo si kubwa. Huu msiba ulioko ni mkubwa kuliko huo. Qalat ausiba almuslimuna fi waqa, Waislamu wamekufa wameuliwa labda kwenye vita. Kaambia bal a'zamu min dhalik, mkubwa zaidi ya hilo pia. Waislamu wakifa janna, mashuhada, mkubwa zaidi ya hilo. Sasa elewi, hajakufa amir, Waislamu hawajapatikana na msiba wote nini? Qala ma a'zam min dhalik, sikuelewi bwana, kuna nini hilo kubwa ni lipi? Qal, akamwambia dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, mke wangu dunia imekuja, dunia imeingia. Subhanallah, pesa sema dunia imekuja kumharibia akhira yake. Sisi maisha yetu ya leo tuenda kutafuta hiyo dunia tuje tuharibu akhira. Kusudiwa mwana mtu aenda kwenye sehemu ya TV achague ile screen kubwa, yani manake hebu nibebe shahidi, sisi kule dini yetu kidogo, taka twende tukaimalize. Tutabeba screen kubwa, yani manake naenda kumaliza dini iliyoko pia iishe. Wallahu almusta'an. Ambia dunia imekuja kuniharibia. Na mke hajui nini, hajui dunia gani. Asema wa halatil fitnatu fi baiti, kwangu kumeingia fitna, kwangu kushaingia fitna. Qalat takhallas minha, kama kumeingia fitna itoe. Hajajua nini mke, anambia hiyo fitna itoe.
Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'a. Yule mwanamke maskini hajui kama senti. Maisha magumu. Senti wasema fitna. Anambia kama inkuja toa hata usiangalie. Qala Sa'id akamwambia, awatu'ininani ala dhalik, utanisaidia kuiondoa? Nitaka kuitoa kweli, lakini naomba tusaidiane, nipe ahadi utanisaidia kuitoa hii fitna. Qalat na'am, akaambia madamu ushasema nitakusaidia. Na akaambia hanjua. Fa akhadha dananir, yani hii ndio fitna. Kinashakubali atafanya je mke mwema? Mshasema naam naam. Angekuwa ni mke wa sasa. Umeanza wazimu. Wafaa upelekwe potrizi wewe. Hizi tabu huzioni. Ama utaambiwa mrudishe kwao. Na familia yote ingekuwa mvita hapo. Wakatafuta watu wakakushtaki. Almuhimu fa akhadha dananir, wakachukua zile pesa, faja'alaha fi surar, akachukua vijikoba vidogo vidogo akaviganya kwenye vijikoba, thumma waza'aha ala fuqara'i almuslimin, wakaziganya kwa mafukara wote wa Waislamu. Nao pia mafukara, lakini wakatafuta mafukara wenzao wakawaganyia. Lam yamdi ala dhalika tawil waqt hatta ata Umar ibn al-Khattab. Baada muda mchache kutoka ziletwe zile dananir, Umar akaja Hims kuja kutembelea miji kuangalia kuendelea vipi, kiongozi wao vipi, kuna shida gani. Akaja diara Sham, miji ya Sham, yatafaqadu ahwala, kuangalia hali za watu wake pale, kujulia. Falamma nazala bihims, alipofika Hims sasa kwa kiongozi ni Said, wa kanat tud'a al-Kuwaifa, ilikuwa Hims ikiitwa Kuwaifa, yani tasghiri ya Kufa, kijikufa. Yani Kufa ni sehemu iko Iraq, na watu wa Kufa wana tabu sana. Yani watu walikuwa wana tabu kila siku, wana matatizo mapya. Hao ndio waliomuua Hussein, waliomuua Hussein watu wa Kufa. Kila siku makhawarij walitoka Kufa, wale waliompiga vita Ali walitoka huko. Ni watu wa matatizo, yani wajulikana. Sasa Hims pia kulikuwa na watu wengi wana tabia za watu wa Kufa, ndio Hims ikaitwa kijikufa, yani ikafananishwa na Kufa kwa wale matatizo. Ama tatizo yetu leo tuite nini? Miji Kufa. Yani miji yetu miji Kufa yote. Ni matatizo mingi sana. Yani wakao wakiita Kuwaifa tasghiru lilkufa, yani kudogesha, ni kijikufa. Wa tashbihu lihims, na kuifananisha Kufa na Hims, likathrati shakwa ahliha min ummalihim, kwa sababu watu wa miji ile ilikuwa saa zote ushtakia kiongozi ni hivi, kiongozi ni hivi, kiongozi ni hivi. Yani ndio nasema huko kwetu sasa miji Kufa pia nao. Yani ilikuwa wao saa zote viongozi, njaa, unga umpanda, ni mna matatizo. Angalieni ibada zenu, unga haushuki kwa kuweka masufuria kichwani ama kufanya maandamano, hautashuka. Matatizo sisi. Lakini hii walikuwa wanao watu wa Kufa, na leo pia watu wako hivi. Matatizo kila siku, wao viongozi wao hata wao vipi, wao washtaki tu maneno, huyu ana hivi, huyu ana hivi, kama kana yafalu ahli al-Kufa. Hims pia walikuwa hivyo kama watu wa Kufa. Falamma nazala biha Umar, alipofika pale Hims, laqiyahu ahluha lisalami alayhi, watu wakaja kumsalimia, kiongozi vipi hali yako Amira almu'minin, watu wakuja wengi kumsalimia. Faqal, watu wakuja kumsalimia, akaambia kaifa wajadtum amirakum, vipi mwamonaje kiongozi wenu nani Said, mwamonaje? Kuna matatizo bwana. Ai, fashakauhu ilayhi, bwana tena afadhali mkuja, nataka tukupatie kesi zake, ana tabu. Ana tabu gani? Wadhakaru arba'an min af'ali, tasikiza mambo manne, matatizo yake mambo manne. Akasema huwa na mambo manne makubwa sana. Kullu wahidin minha a'zamu min al-akhar, yani kila moja mkubwa kuliko lingine. Qala Umar, Umar akaambia, wakamtajia yale mambo manne ni hivyo. Ambia sawa, wacha tutakusanya nyinyi mliosema mko tayari muonane naye, tuko tayari. Kwa hiyo tutawakusanya siku fulani, yeye na nyinyi museme yale mnayosema, alafu tumsikize kweli ama si kweli. Na hivi ndivyo atakana. Ukipata habari za Muislamu ndugu yako unayemjua vizuri, ukapata habari tofauti na usizozijua, usizichukue kwanza, hakikisha, fanya tathbit, kwa sababu wewe humjui vile. Kwa nini uchukue maneno tofauti? Yani mtu utaletwa maneno Ya ndugu yako ambaye amjua hayuko hivi, alafu amwambie yule bwana amfanya hivi na hivi, hivi, naye waeneza yule bwana kumbe ni hivi, hana maana yoyote. Wewe una matatizo kwenye moyo wako, wewe una matatizo. Kama kweli wampendelea ndugu yako kheri, ungetulia ukaulizia kwanza, ukamwita, kweli kuna haya bwana, hawa hawasema hivi na hivi, ni kweli? Lakini ukamsikia mtu azungumza mzungumza, akamzungumza, pengine labda akamuongezea na ya uongo, kwa kuwa tu alikuwa na chuki naye ama hampendi tu, ashapata haya. Sasa hii ni manfadhi ya kuanza kumtusi huyu, huu ni hivi na hivi na hivi, na mengine ya uongo kabisa, mtu hana ushahidi, na akiambiwa unao ushahidi wao unaomsema, hana ushahidi, kamzungumza. Labda yule upande wa pili akasikia naye akanyamaza kimya, yule azungumza tu, mzungumza mzungumza tu, amona kambe hawezi kuzungumza. Wewe ukiwa una ulimi, watu pia wana ndimi. Kwa hiyo si tabia mzuri na si tabia waumini kufanya hivi. Wakampatia mashtaka, akaambia sawa, tutawakusanya. Wada'awtu Allah, Umar asema, angalia, wada'awtu Allah alla yukhayyiba dhanni fihi, kawa namuomba Allah, ya Allah, vile ninavyomjua Sa'id nijalie iwe ndio hivyo hivyo, nisipate mengine ambayo mimi siyajui. Angalia, subhanallah, Muislamu amuomba Allah, yani uletewa habari za Muislamu tofauti na unavyomjua. Mtu yamuomba Allah, Allah nijalie iwe sivyo hivi, ili nibaki kwangu mimi awe ni vile vile kwamba ni mwaminifu. Lakini Waislamu wa leo kipata habari fulani anasema hivi, na yeye wasema usikia bwana, usikia. Zaenea habari, zaenea miji yote, kila mahali, oh fulani ni hivi, fulani ni hivi, na labda akitafutwa ni uongo, hayana uhakika. Watu wakamdhulumu mtu, wakamsingizia uongo, watu wakazungumza uongo, na hivi ndivyo ilivyo, wallahu musta'an. Akaomba Allah alla yukhayiba dhanni fi. Qala faqad kuntu adhima thiqati bi, yani mimi ni katika wale, Umar asema mimi ni katika wale wenye thika kubwa sana kwa Sa'id. Kwa hiyo ya Allah, usifisidi dhanna yangu, vile ninavyodhania usinifanyie dhanna ikawa nyingine, naomba iwe vile vile. Akaomba dua hiyo. Falamma asbahu indi hum wa amiruhum qultu, Umar asema walipokuwa washakuja sasa, Amira Sa'id ashaletwa mashtaka yako na wale watu raia, haya bwana huyu hapa asemeni, ma tashkuna min amirikum, aha, aleteni mashtaka yenu, mwasemaje huyu amiri wenu ana nini? Qalu, wakasema la yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar. Huyu bwana tatizo lake la kwanza huwa kila siku hatoki paka ishaanza kujua lishaanza kupanda ndio yatutokea kutuhudumikia. Tatizo hilo. Huyu hatoki mpaka mchana ukianza kupanda, yani ishaanza kudhihiri jua limeanza kupanda, naye ndio yuaja kutuhudumikia. Hatoki yani kuanzia alfajiri, yani watakatumike kuanzia alfajiri mpaka siku ya pili alfajiri. Faqultu, Umar akamwambia, wama taqulu fi dhalika ya Sa'id? Sa'id wasemaje, mkweli haya? Fasakata qalilan, Sa'id akanyamaza kidogo. Thumma qala, kisha akasema, wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, haya alikuwa sitaki kuyasema, lakini madamu sasa nkesi ishanibidi, wacha niseme. Amma wa innahu la budda minhu fa innahu, ama sahi hakuna budi, wacha niseme. Akasema fa innahu laysa li ahli khadim. Umar, ya amira almu'minin, mimi sina mfanyikazi. Fa aqumu fi kulli sabahin fa a'jinu lahum ajinahum, kila asubuhi mimi kazi yangu nikiamka na kanda unga nyumbani wa familia yote, amir, na kanda unga mwenyewe. Thumma atarayathu qalila, kisha nasubiri kidogo, hata yakhtamir, paka unga ufure. Ikhtimar yani kufura unga, ndio ile khamira imeitwa hamira kwa sababu ya furisha. Hata yakhtamir, nasubiri paka unga wasemaje wenyewe Kiswahili, uumuke, unga uumuke. Thumma akhbizuhu lahum, ukisha kuumuka na katakata na watengezea mikate. Thumma atawadha, kisha natawadhi, wa akhruju linnas, kisha natoka kuwahudumikia watu. Hii ndio inachonichelewesha kuangalia familia yangu, kuwapikia kwanza kabla sijatoka. Yaani ikipikwa mikate ndio hiyo marathon mpaka jioni. Inapikwa asubuhi tu watu wala, kama ni huo huo mkate mpaka mchana, jioni ndio hivyo hivyo. Kisha natoka na hudumikia watu.
Qala Umar, Umar akasikia yale. Umar asema faqultu lahum, nikawaambia wama tashkuna minhu aidan, haya semeni kesi ya pili. Na hii ukisikiza kwanza, wasikiza kesi hivi ndio kiongozi ama kadhi yafaa, wasikiza kesi pande zote mbili, kisha baadaye ndio yatoka hukumu. Akaambia haya semeni kesi ya pili mnalipi? Qalu, wakasema innahu la yujibu ahadan bilayl, huu bwana ukienda usiku hata kama una tatizo lako hakujibu, hatoki usiku kabisa huyu bwana, hata ukafanyaje? Yani atakahudumikiwa mchana na usiku, mtu asilale. Qultu wama taqulu fi dhalika ya Sa'id, haya Sa'id wasemaje na hilo? Qala, akasema inni wallahi kuntu akrah, hili pia alikuwa nachukia, sitaki kusema. Kuntu akrah an u'lina hadha, alikuwa naogopa, sitaki, nachukia hili nilitangaze watu wanijue. Ehe, una nini? Qala fa ana qad ja'altu an-nahara lahum, usiku mimi nimeuweka wa wanadamu, wal layla lillahi azza wa jalla, na usiku mzima mimi huwa nafanya ibada, sio kwamba ninalala, nafanya ibada. Yani kulala ni muda mchache sana. Kwa hiyo mchana na wahudumikia wao, usiku na tekelezea haki Mola wangu. Sawa. Qultu, Umar akasema kuambia tena, haya la tatu, wama tashkuna minhu aidan, jambo la tatu, leteni mashtaka yenu ya tatu. Qalu innahu la yakhruju ilaina yawman min ash-shahr, huyu bwana tumemchunguza sana, kuna kila siku katika mwezi hatoki. Yani sio siku katika kila wiki, kila mwezi. Yani huyu bwana hana leave, hana off, yani kila siku afanye kazi. Huu kuna siku katika mwezi hatoki, yuko ndani tu. Qultu wama hadha ya Sa'id, haya mashtaka pia nayo. Hawasemaje Sa'id maneno haya? Qala laysa li khadimun ya amira almu'minin, kwa pole tu, mimi sina mfanyikazi kama nilivyotangulia mwanzo kukuambia. Hilo ni sahali. Walaysa indi thiyabun ghayru allati alayya, na sina nguo isipokuwa hiyo unayoniona nayo. Subhanallah, sina mfanyikazi na sina nguo mimi isipokuwa hii unayoiona ndio nguo nilionayo tu, sina nguo nyingine. Fa ana aghsiluha fi shahri marra, naifua kwa mwezi mara moja. Wa antadhiruha hatta tajif, sina nguo, kisha kuifua na jificha ndani ya nyumba yangu mpaka ifanye nini, ikauke, nivae tena nitoke. Qala fa antadhiru wa antadhiruha hatta tajif thumma akhruju ilayhim fi akhir an-nahar, na sio kwamba sitoki kabisa, naifua asubuhi mapema, nasubiri jua ikisha kukauka mwisho mwisho wa mchana natoka pia naenda kuwahudumikia hivyo hivyo na kinguo changu kimoja. Thumma qultu, kasikia sawa, wama tashkuna minhu aidan, asemeni la nne, wasemaje? Qala au qalu, wakasema tusibuhu min hinin ila akhar ghashya, huu bwana sengine ana tabia ya kuanguka, kupoteza fahamu. Hili ni tatizo pia. Sasa matatizo ya afya pia ni asigonjeke. Hivi mnavyomfanya awe kaa punda wenu mchana mzima, alafu pia asianguke kwa kupoteza fahamu. Niambie huyu bwana huyo fahamu sengine fayaghibu amman fi majlisi, mpaka watu sengine wakaondoka kwenye majlisi yake, akili hazijarudi, amepoteza fahamu. Kesi pia. Said jibu. Wama hadha ya Said, hatuambie mbona wazimia, mbona wapoteza fahamu bwana? Faqala, akasema shahidtu masra'a Khubayb ibn Adi wa ana mushrik, mimi niliwahi kushuhudia mashhad, lile tukio la Khubayb, yalikumbuka bado lile Khubayb, lile tukio la Khubayb, mimi nilishuhudia ikiwa hali nilikuwa ni mshirikina. Wa raaitu Quraishan tuqatti'u jasadahu wa hiya taqul wa hiya taqulu lahu, yani Quraish, nikawaona makureishi wakimkata kata vile walivyokuwa wakimkata masikio, wakimkata Khubayb pua, na huku wakimwambia Khubayb, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak, je, wapenda Muhammad awe hapa ulipo wewe? Fayaqul, yamwelezea Umar sasa. Khubayb akawaambia, wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, sipendelei kwamba mimi niwe nimeketi na amani kwa watu wangu, wa anna Muhammadan tashuka au tashukuhu shauka, na iwe Mtume Muhammad yuko sehemu mwiba umemdunga.
Wa inni wallah, kisha amwambia Umar, wallahi mimi ma dhakartu dhalika alyawm, hakuna siku nitaikumbuka hiyo siku. Wa kaifa anni taraktu nusrata, na nasikia uchungu nikikumbuka kwamba nilikuwa mbele pale na sikuweza kumnusuru kwa chochote, sikumtetea. Illa dhanantu anna Allah la yaghfiru li, mimi naona kwamba Allah hanisamehe, yani nasikia uchungu, ile moyo waniuma sana. Wa asabatni tilka alghashya, kwa ile hali ile uchungu na kukumbuka paka napoteza fahamu, kikumbuka ile mashhad. Radiyallahu anhu. Inda dhalik qala Umar, Umar baada ya kusikia ile kesi akasema, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bi, namshukuru Allah ambaye hakuifisidi dhanna yangu iliyokuwa namdhania Khubayb, hana tatizo lolote, nyinyi ndio mna matatizo. Angalia, subhanallah, hakumwambia wewe unaonesha kwa hivyo alivyosema, lakini unajua pia atakaojitahidi, si tatizo, waambiwe si tatizo. Mwenye matatizo nyinyi mlioleta kesi, nyinyi mlioleta mashtaka ndio mwenye, na siku zote mwenye kuleta kukuletea yani umbea, huyo ndio mwenye matatizo. Ndio Ibn al-Wardi asema, min anin namami wazjurhu fama balagha al-makruha illa man naqal. Siku zote mkimbie mbea, kwa sababu hakuna mwenye kukudhi isipokuwa yule aliyekuletea matatizo. Kwani fulani ankusema wewe ni hivi na hivi na hivi, kama yeye hakuniambia mimi ningeumia? Aliokuumiza nani? Ni huyo aliyekuletea. Kwa hiyo ukisikia ndugu yako Muislamu amesemwa na huwezi kulisuluhisha, usimwambie, yache apite hivyo hivyo, si ataishi itakuwa hajui kumesemwa nini. Lakini yule anayekuletea umbea ndo anayekuumiza. Umar akasema hivyo, namshukuru Allah kwamba hakunipotezea dhanna yangu kwa Khubayb. Thumma ba'atha lahu bi 1000 dinar. Alisikia yale matatizo yake vizuri, akachukua tena, hebu mleteni dinari 1000 tena, huyu bwana hajui kama zile zilitolewa sadaka. Hebu mleteni dinari 1000, onyesha labda zile zilikuisha, hana kitu tena. Liyastaina biha ala hajatihi, ajisaidie. Falamma ra'atha zawjatuhu, sasa safari hii wa kwanza kuziona ni mkewe. Akaletewa zile dinari zikafika nyumbani. Mke alipoziona, qalat la, akamwambia Sa'id, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'anana an khidmatik, tumshukuru Allah ambaye au aghnana an khidmatik, ametusaidia sasa tumetoshelezeka, hatuhitaji tena msaada wako. Sasa pesa ziko, haina haja utupikie tena, tushughulike tena. Haya, ishtari lana maana wake huwa ndio wanaotoa budget ya nyumba pesa. Haya, nunua maana au mu'na ration, yani chakula cha mwezi mzima. Tunulie chakula ration. Wastajir lana khadiman, oda zatoka. Ndivyo ilivyo, sio mshahara wako mwenyewe, lakini wapangiwa. Wastajir lana khadiman, na hizi nyingine tutataka mfanyikazi atusaidie. Kamsikiza popanga bajeti yake yote, bajeti ishakwisha. Faqala laha, akamwambia wa hal laki fima huwa khairun min dhalik, nikwambie jambo ambalo bora kuliko hayo yote ambayo yasema. Yani hizi pesa kuna plani moja nzuri sana, naweza kufikiria kujenge nyumba, kuna plani moja nzuri sana kwambie kuliko hiyo plani ambayo umepanga. Qala wa madha, watu washauriana, haya nini, anipatie plani nzuri. Qala nadfa'uha ila man yatiha biha wa nahnu ahwaju ma nakunu ilayha, hizi pesa tuziweke kwa watu ambao tukiwa na ile haja, tukiwa na dhiki sana watatupa. Hajamuelewa. Qalat wa madhaka, hajaelewa. Kuna benki tuziweke wapi? Yani pesa tuziweke kwa watu ambao tukizihitajia tutapata zile pesa ama tutapata badali yake. Qala, akamwambia nuqriduha Allah qardan hasana, tumkope Allah mkopo mzuri. Mke tarajia majibu nini? Mara pili sasa. Qalat, akamwambia naam, juzita khaira. Subhanallah, angalia wake wema. Sawa, Allah akulipe kila la khairi kwa plani yako mzuri kweli. Wacha Mungu hawaishi hivi. Naam, wajuzita khaira. Yani kila mtu najua hapa yuasawir hali ingekuwaje kwa mkewe. Mimi sisemi ingekuwaje, kila mtu atajua hali yake. Qala fama ghadara majlisahu alladhi huwa fihi Hatta ja'ala dananira fi surur. Zikachukuliwa tena pesa, hatusaidiane, vikatiwa tena kwenye vikoba vikoba. Waqala liwahidin min ahli, akaambia mmoja katika familia, intaliq biha ila armalati fulan, chukua vikoba hii peleka kwa wajane fulani, wa ila aitami fulani, hii peleka kwa mayatima sehemu fulani, wa ila masakini ali fulani, hii peleka kwa maskini sehemu fulani, wa ila mu'wizi ali fulani, hii peleka kwa wanaohitajia sehemu fulani. Mu'wizi yani muhtaji. Vikaganywa ganywa. Sasa ingekuwa wewe mpevu vikoba ukavifikisha, ingetafuta fatwa hapo za kila aina. Sikia swali, mfano ninapewa zaka, nataka uwafikishie watu na mimi mwenyewe nahitaji, vipi hapo ustadhi? Wewe maswali hayo yaja hapo. Lakini hawa mafukara, lakini madamu shambo afikisha fikisha, wataka na wewe mwambie bwana, na mimi pia nahitajia nipe, akupe kama wewe. Na hii ndio matatizo, watu hula mali za umma kwa dhulma, kisha wakastadili walaamilina alaiha. Walaamilina alaiha si hivyo. Alaamiluna alaiha ilikuwa kuna wakati ule kulikuwa na watu waitwa jubat. Jubat ni watu wanaokusanya zaka, waenda kwa matajiri fulani nchi ya Kiislamu, toa zaka, wale wakusanya zaka zawekwa kwa Baitul Mal, kisha zaganyiwa mafukara, kisha wale waliokusanya ile kiongozi naye wawaganyia zao kwa ile kazi ya kuzunguka kukusanya. Hii ndio alaamiluna alaiha. Sio mpewa pesa zifikishe msikitini wewe wazila alafu wasema laamiluna alaiha, wajua hii sio laamiluna alaiha, fikisha haki za watu kwa wenyewe. Na hii ndio mitihani ambayo iko kwenye miji yetu. Pesa hazianguki kwenye mikono salama. Yani matajiri watoa, si kila watoi, lakini washangaa kwa nini hali mafukara kila siku wazidi. Sababu zaangukia kwenye mikono ya watu hatari. Yani zikifika mtu yuanza na mfuko wake, yotolea zaka mfuko wake, mfuko wa hapa alafu na mfuko wa hapa, yotia hii zaka huku, hii zaka huku. Na ingekuwa kutapatikana watu waaminifu, lau wakakusana mathalan tuseme matajiri wa Mombasa wanaotoa zaka, kisha kila zaka zikakusanywa kwa mikono ya watu waaminifu, zikaekwa sehemu Baitul Mali almuslimin, ikawa kila mwaka kwa tafutwa mafukara, leo mwaka huu tutafuta sehemu fulani wakasaidiwa, hali ya dhiki ingepungua. Lakini mtihani, kila mtu ana mtu wake yuampa na mtu wake ana mambo yake yuwafanya. Almuhimu, jamaa wakapewa, ni mafukara, lakini wakazifikisha kwa watu kama walivyoamrishwa, wakazifikisha. Sa'eed ibn Amir akaishi kwenye maisha haya ya ufukara mpaka akafa kwenye hali hiyo mwaka wa 20 Hijria. Radiyallahu an Sa'eed ibn Amir al-Jumahi faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, ni katika wale ambao walikuwa wakitanguliza wengine juu ya nafsi zao hata kama wao wana khasasa, yani shida ya ufukara. Wao ndo mafukara zaidi, lakini wakitanguliza wengine kuliko nafsi zao. Radiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Huyo ndio Sa'eed ibn Amir al-Jumahi radiyallahu anhu. Mpaka hapa takuwa tumemaliza. Kesho insha Allah tutakuwa na sahaba At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Wa sallallahu wa sallam mubarak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.